Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Lakini ukae katika hali ya uvuguvugu kwamba ili mradi tu unasali, lakini hauwezi kuingia katika maisha ya ushindi. Kwa hiyo tunaenda kujifunza hao maadui ambao shetani anawatumia kama chombo au kama chambo cha kumnasa mtu ambaye amekwisha kutoka kwake, sasa anataka amrudishe. Miongoni mwa maadui ambao shetani anaendelea kuwatumia ni adui wa kwanza ni ndugu wa damu. Ndugu wa damu. Ndugu wa damu ni mmoja katika watu wanaotumika sana na Ibilisi kuweza kumrejesha mtu nyuma arudi Misri. Tunaweza kuwaona jinsi wana wa Israeli walivyotoka Misri, halafu bado wakawa tena wanatamani kurudi huko Misri katika maisha ya utumwa. Waliishi maisha magumu sana ya utumwa. Lakini kitu gani kilichowapelekea waanze kutamani kurudi? Ni yale waliokutana nayo njiani. Na ndivyo ambavyo tumetolewa katika utumwa huo, sawa sawa na ndugu zetu wana wa Israeli walivyotolewa katika utumwa wa mwili. Kwa hiyo na sisi tumetolewa huko, na adui anatamani aweze kuturudisha. Sasa mambo gani ya kuzingatia? Lazima ujue kwamba unapopigana na adui, ujue kwamba adui yangu anatumia nini. Anatumia ndugu wa damu kama sehemu ya silaha yake ya kukurudisha nyuma. Nakumbuka jinsi ambavyo baba yangu mzazi alivyoniambia ya kwamba wewe endelea mambo yako yote uliokuwa unafanya, mimi hayo hayanihusu, lakini kuokoka sitaki nisikie nyumbani kwangu hapa. Sitaki nisikie neno kuokoka hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikajaribu kumpa picha madhara au mambo ambayo nilikuwa nayafanya mabaya mengine ambayo alikuwa hajui. Kulikuwa kunakuja watu wametolewa meno, wamepigwa na nini, mambo yote, kwamba sasa baba nimebadilika. Maana yake hautaona madhambi hayo mengine yote na yaishi. Akasema mimi hayo yangu hayanihusu. Mimi sitaki kusikia urokole nyumbani kwangu. Nilishangaa kwa sababu mtu anapokuwa amekuwa mbaya alafu amegeuka amebadilishwa kuwa mzuri, anatakiwa kutiwa nguvu, atiwe moyo. Lakini mtu anakuambia kwamba yani maana yake yuko radhi aendelee na mauchafu yoyote ya duniani, lakini wokovu sitaki. Sasa hao ni ndugu wa mwili. Anaweza akawa mzazi wako, anaweza akawa mtoto wako, anaweza akawa mwenzi wako. Katika Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 34 mpaka wa 39 anatoa picha hasa juu ya huyu adui mkubwa, mmojawapo adui mkubwa ambaye ni ndugu wanayejua kwamba kama umechoka unakuwa na hali gani, unakasirikaje ukiwa na njaa, ukishinda njaa unakueje, unalala wapi, unaamka saa ngapi. Wale ndugu wanayekufahamu katika hali ya ukaribu, kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kukushambulia. Na ndio maana maadui wa nje ni tofauti na maadui wa ndani. Kama kumetokea mgogoro, vita ndani ya nchi, umo ndani kwa ndani, ni rahisi mtu anajua kwamba huyu huwa akichoka huwa anaenda kulala kwenye pango fulani, huwa anaenda kutembelea sehemu fulani. Kwa hiyo wanajua nyendo zako zote. Kwa hiyo ni rahisi kukufuatilia, ni rahisi kukuua. Lakini adui anayetoka nje hajui hata mitaa, huu ni mtaa gani, hajui huku, hajui chochote. Kwa hiyo maana yake vita yake au mashambulizi yake kwako hayatakuwa na nguvu kama adui wa ndani. Sasa shetani anatumia wale wa ndani wawe adui yako, wakurudishe nyuma. Anaweza kunyima ada, sikulipii kabisa ada. Kwa hiyo basi kama hautaacha wokovu basi utabaki hivyo hivyo. Kiacha basi nakulipia ada. Haya mwingine hivi na hivi. Kwa hiyo maana yake yule ndugu wa karibu wa damu wanahusika sana kumfanya mtu arudi nyuma kama hatajua kwamba ni miongoni mwa watu wanaotumiwa na shetani. Katika Mathayo anasema hivi, 10 hiyo 34 mpaka 39. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Yesu huyo anazungumza. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Amekuja kuleta upanga. Yaani ule wokovu ukiupata maana yake tayari ni uadui tayari umeshazaliwa. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye. Yaani unapookoka tu maana yake fitina tayari, uadui unaanza, mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Haya ni maneno aliyozungumza Yesu. Ni maneno magumu kidogo, kwamba jinsi ya kufanyika adui, ndugu yako anafanyika adui, ndugu wa damu. Kwa hiyo kama hautakuwa serious kwa kumaanisha kwamba nimeamua kwenda mbinguni, Mungu tu ndio mkuu kuliko yote nitakayemsikiliza. Mume wangu akitaka kunitoa kwenye wokovu sintakubali. Mtoto wangu akitaka kunitoa kwenye wokovu sintakubali. Mzazi wangu akitaka kunitoa kwenye sintakubali. Kwa hiyo lazima uweke mikakati moyoni mwako ya makusudi kabisa ya kwamba siwezi kukubali kutoka kwenye nuru ya wokovu hata ingelikuweje. Sasa shetani anaona hayo maamuzi. Na ndio maana Mungu alipokuwa anamwambia Ibilisi kwamba muangalie mtumishi wangu Ayubu, humwezi. Manake Mungu alikuwa ameshaona yale maazimio Ayubu aliyoyaweka moyoni mwake ya kumcha Mungu kwamba hata ingekuwaje mimi nimewe. Na akayaona maisha yake anavyoishi, akasema huyu hawezi kunikana. Sio kwamba Mungu alikuwa anabahatisha tu kwamba Ayubu hawezi kunikana, au Mungu labda alisababisha labda nguvu fulani kwamba labda asinikane. Ilikuwa ni maazimio ya Ayubu moyoni mwake. Ameweka mikakati ya kumcha Mungu, ya kutokukosa ibada, mikakati ya kumtolea Mungu, sintaiba zaka hata siku moja, mikakati kila siku nitashuhudia labda mtu mmoja. Yaani amejiwekea mikakati ya kumcha Mungu. Kwa hiyo Mungu anaona jinsi huyu mtu alivyodhamiria. Na mara nyingi pia ile nguvu itendayo kazi ndani inayomfanya Mungu aweze kututendea mambo ambayo hatujawahi kuomba wala hata kufikiri, mojawapo ni vitu hivyo. Kwa hiyo Mungu anaona mikakati tuliyoadhimia moyoni ya kumcha Mungu. Tunampenda kwa moyo wote. Haya, adui huyo wa kwanza ni ndugu wa damu. Adui wa pili ni marafiki. Marafiki kwa maana pia ya majirani, wale ambao mnaonana nao kila siku, wanachuo wenzako mnao kila siku mnaonana, wafanyakazi wenzako, wale watu ambao mnaweza kukutana nao kila siku. Kwa hiyo wanafanyika kama pia marafiki, maana tayari mmezoeana, mnasaidiana mara hiki mara hiki, au jirani mara hiki na hiki. Kwa hiyo wale watu wa jirani na wewe, wale watu marafiki, hao pia hufanyika kuwa maadui. Nakumbuka nilipookoka, kijana mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana wa Kisomali, tulikuwa tunaachana kila siku saa 4 usiku, saa 5. Kila siku, yani kila inapoitwa leo, tutakaa kwenye maongezi yetu huko vijiweni huko mpaka usiku ndio tunaachana, mimi nakwenda nyumbani. Sasa alikuwa ni rafiki, tulikuwa tunasoma darasa moja. Nakumbuka baada ya kuamua kuokoka, aliniambia neno zito. Kwangu lilikuwa zito, kwa sababu aliniambia kwamba wewe umeokoka, kwa hiyo ina maana mambo ya mabinti mabinti hautafuata binti yoyote kutafuta kutenda naye dhambi. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi kama ndio umeingia kwenye ujinga wa namna hiyo, hautakuja kuoa upate sio watoto wala nini. Akasema wewe utakuwa nithi kabisa wewe moja kwa moja. Sasa neno hilo linatoka kwa rafiki, kwa mtu ambaye mmeshibana, sio la mtu tu mpita njia, yaani mtu ambaye maana yake ni ana umuhimu na wewe kuliko hata ndugu wa damu. Yaani mmeshibana, mnapendana, kila mnapeana siri, mikakati yote, mambo ya masomo. Anazungumza.
Kwa hiyo basi likawa jiwe limekuja tap. Kwa hiyo maana yake unatakiwa uendelee kuona ufanye dhambi na nini, ndio utakuja. Maana yake wote hao wanaoa wanapata, maana yake yani ndio njia wanayoishi, ndio maana yake. Nikalitafakari, nikalimeza, nikamrudia, nikamwambia mimi vyovyote vile iwe, lakini siwezi kutenda dhambi, nimeokoka na kwenda. Haya, wewe kaa na ulokole wako na ujinga tu na nini. Basi urafiki ndio ukawa umeshakatika hivyo. Sasa ndio mnaonana onana sasa kwa nadra, hamna tena kusema si kila siku mtaachana si saa 4 wala nini, urafiki ndio umeshakufa hivyo tayari. Inabidi nipate marafiki wengine waliookoka sasa. Kwa hiyo marafiki ni watu ambao shetani anawatumia. Ndio maana katika Warumi sura ile ya 12, maneno niliyozungumza jana ambayo hatukusoma andiko, Warumi sura ya 12, watu wa namna hiyo wewe unatakiwa uwapende, yaani usiwachukie, wewe watendee wema. Kama natokea jambo na nini, msaidie, fanya hivi, msaidie, wewe mtendee tu wema. Ataanza kujipima mwenyewe, yaani huyu mtu niko kinyume naye na nini, wewe mtendee tu wema. Katika Warumi 12 na ule mstari wa 18 mpaka wa 21 anaonyesha jinsi unavyopaswa kuwatendea watu wema. Usijenge nao uadui. Huyu anaweza akaamua kuchukua hata kama maji machafu ya ukoko wa ugari ule amekwangua sufuria lake nani, baadaye kwenda kumwaga kwenye sehemu ya takataka, akaamua kumwaga kwenye ua lako. Akaamua kumwaga na umefagia vizuri. Basi tu anakuchokonoa chokonoa tu, mtukane, usimuombee, ufanye hivi na hivi. Bado wewe mtendee wema tu, utampalia makaa ya moto. Katika Waebrania, katika Warumi 8 18, Warumi 12 mstari wa 18 anasema mpaka wa 21, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, kwa kutenda wema. Kwa hiyo huo ni mtihani mzuri sana unapokuwa umeushinda, umefaulu vizuri kumtendea wema jirani yako, adui yako ambaye amekufanyia mabaya, utakuwa umempalia makaa ya moto. Shetani atachanganyikiwa, kwa sababu anachokitaka ni kwamba ili akutibue, alafu na wewe uweze kupandisha hasira na wewe uweze kufanya maripizi, ili tayari moto uwake pale katikati pale. Sasa ni ugomvi, hakuna tena, hakuna mshindi tena, wote wanakuwa ni watumishi wa shetani. Kwa hiyo hilo ni jambo au ni adui mwingine wa pili. Lakini adui wa tatu ni dini. Huyu ndio adui mbaya kuliko wote, yaani huyu dini. Dini yangu, dini yangu. Unapookoka mpaka kujikuta umetoka kwenye mikono moja kwa moja ya dini na umekuwa salama na unaendelea vizuri na kumpenda Yesu, umeshinda, basi hapo huwa kuna mtihani mkubwa sana. Kinachofanyika ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakilewa mpaka wanalala kwenye mitaro. Wamesoma, wana elimu kubwa, wengine ni marekta kabisa, wanaofundisha wanafunzi wao, na lakini wanajidhalilisha katika namna hiyo. Huyu mtu anapookoka, kipindi akiwa anakunywa pale analala kwenye mitaro, kiongozi wake wa dini alikuwa hajawahi kumfuata hata kuja kumuonya, bwana, mbona haya maisha sio mazuri wala nini. Kama ni dhambi zozote anazokuwa anafanya, huwezi kuta kiongozi wa dini pale amemfuata, lakini asikie tu ameokoka. Oh, hata sisi kwetu kuna uokovu, kwa hiyo hakuna haja ya kuhama, tayari umeshafika. Hata kama ni kwenye mkutano amenyosha tu mkono, ni fulani amenyosha mkono pale, utashangaa usiku huo ameshafika hodi ready tayari, kuja kumjaza maneno, kuja kumrudisha nyuma kwamba asiende huko kwa hao walokole. Sasa hawa ndio wamenihubiri, hawa ndio wamenizaa, kwa nini siende kwao? Haya, tuone maandiko Yesu alivyoshughulika na watu wa dini. Mathayo sura ya 15 Yesu alipambana sana na watu wa dini. Mara nyingi alikuwa akiongea nao na kuwajibu mara nyingine maneno makali kabisa na kuwaita maneno ambayo wengine wanaweza kusema mbona hapa mmewatukana hivi? Anambia vipofu nyie, pofu wa vipofu, kipofu akimuongoza kipofu mwingine, wote mtatumbukia shimoni. Kwa hiyo yeye alikuwa anawaambia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo wao wakaanza kutazama kimwili, mbona tunaona, mbona tunaona? Lakini kumbe ukweli ni kwamba walikuwa hawaoni. Katika Mathayo sura ile ya 15 na ule mstari unaweza kusema ukaandika wa kwanza mpaka wa 14. Hapo anatoa maelezo mengi. Mimi niruke nianzie tu mstari kama hata wa 7 labda. Anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Akawaita makutano, akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hiyo hapo Yesu alikuwa anazungumza mambo ya dini, jinsi viongozi wa kidini wanavyoweza kuwaongoza watu. Kwa hiyo mtu anasema ameokoka, alafu anaongozwa na mtu ambaye hajaokoka. Sasa yule anayetaka kukuongoza kwenda mbinguni, yeye ni kipofu, haoni mbingu gani atakaye kupeleka. Anakokwenda kutumbukia jehanamu shimoni, maana yake na wewe utakwenda kuingia kule kule. Ndio maana unapookoka unapaswa kuwatafuta wenzako wanayeabudu kama wewe, wanaoamini kama wewe, hata kama dhehebu lao linaitwa Muembe, linaitwa Kisamvu, linaitwa si Mgagani, si Mkaeba, si Biringanya, Biringanya Church. Hata kama linaonekana kanisa, mbona kama kanisa la matunda fulani au kanisa la jina fulani, hilo jina tu la dhehebu halina tatizo lolote. Kinachohitajika, je, ile imani ndani ya dhehebu hilo ni imani ya Biblia kweli ya kweli? Wanaabudu kama Mungu anavyotaka, sio jina tu la dhehebu. Yako majina ya madhehebu mazuri, ukiyasikia majina au kama utafuata tu jina unaweza kuamua ngoja niingie jina hili. Kwa mfano, kuna kanisa linaitwa, makao makuu sasa yako pale Chimala, linaitwa Kanisa la Kristo. Unaona, Kanisa la Kristo, jina zuri kabisa, Kanisa la Kristo. Sasa chungulia mle ndani ya hilo jina, wanasema kunena kwa lugha. Hakuna kunena kwa lugha, hayo ni mapepo. Hakuna umoja. Yesu anasema muwe na umoja kama mimi nilivyo na umoja. Hauwezi kusema eti umoja, eti dhehebu hili na dhehebu eti wanafanya eti umoja, eti si wanahubiri wanafanya kitu. Mambo yote yanayosema umoja ni dhambi. Kwa hiyo kuna mafundisho ya ajabu mle ndani, maimani ya ajabu. Haya, wengine wanakunywa mapombe, hao ndio wanaruhusu mapombe, sio wake si wewe wangapi, lakini jina zuri. Ukiona jina zuri kabisa. Kwa hiyo majina tu hayatupi njia ya kwenda mbinguni, isipokuwa ni ile imani, yale mafundisho yaliyoko mle ndani. Ndio maana Yesu alipokuwa anashughulika na haya madhehebu na kuyakanya, alikuwa anazungumza kuhusiana na mafundisho na yaliyoko mle ndani. Haya, ukisoma maandiko mengine sura ya 16, sura ya 16 pale na ule mstari wa 12 kule mwanzoni mwanzoni, ukianzia mstari wa 5, Yesu anawaambia wajiepushe na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Sasa hawakujua maana yake nini, ndio baadaye wakawa wameuliza. Ule mstari wa 12 ndio anawapa jibu. Anasema ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo, mafundisho ya kidini. Anawaambia wajilinde na hayo mafundisho ya kidini, maana yana sumu. Ni chakula kinachoingia ndani ya roho, lakini kinakwenda kuua roho, maana ni chakula chenye sumu, chenye mafundisho ya uongo, ambayo leo hii kuna mafundisho mengi sana ya uongo.
Hata majuzi nijaribu kugusia gusia jinsi ambavyo watu wametunga, wanasema magonjwa haya huwezi kupona mpaka utubu dhambi za mababu. Haya magonjwa maana yake yamefuata mlolongo mpaka mababu wako hivi na hivi, kwa hiyo unaanza kutubu dhambi hewa. Mababu walikufa wote tu unakuja kutubu huku dhambi. Mafundisho ya mashetani kabisa. Wewe umeokoka, damu ya Yesu imekutakasa. Ina maana damu ya Yesu imeshindwa kukutakasa, imeacha kipande fulani eti cha kutubu dhambi ya mababu, eti ndio uje kutubu ndio eti yale yatoke. Mafundisho mengine kama hivyo, si una roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Kwenye Biblia nzima roho ya kukataliwa iko wapi? Mafundisho ya mashetani. Wewe umeokoka, umetakaswa, hiyo roho ya kukataliwa inatoka wapi na kuja kataa? Au wakataliwa wenye mapepo wanaorogana huko huko ndio wawe na maroho hayo. Mimi nimempokea Yesu Kristo tayari nimetakaswa. Eti bado kuna maroho eti yamenizunguka, eti yamening'ang'ania. Hayo maroho ya wapi hayo? Hayamo kwenye Biblia. Ni uongo wa shetani wa kuwadanganya watu, kuwalia watu wanatoa mafedha, wanadanganyika. Haya mambo ya kidini haya ambayo Yesu alikuwa anayezungumza yako mengi, maandiko yako mengi. Nisome kama matatu tu hivi tena. Yohana sura ile ya 4, sura ya 12 Yohana. Yohana sura ya 12, uone watu wanaong'ang'ania mafundisho haya ya kidini kwamba dini yangu, dini yangu inasema hivi, sisi hatuokoki, mara sio dini yangu hivi na hivi, sisi tunaokokea kwenye dini yetu. Kwa hiyo Yesu anazungumza nini? Yohana 12 mstari wa 42 na 43 anasema, walakini hata katika wakuu, wale wakubwa wa kidini kabisa, maaskofu si nani, walikuweko wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na masinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Unaona, kama wangependa utukufu wa Mungu wangekuwa tayari hata kutengwa na makanisa yao. Lakini kwa sababu wamependa utukufu wa wanadamu, wakakataa, wakaogopa kumkiri, wakagugumia tu ndani kwa ndani, basi wakapotezea hivyo hivyo. Lakini wanaona ni kweli kabisa, Yesu yeye ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hata wako viongozi wa madhehebu ya wanauona ukuu wa Yesu, wanaona, lakini wanapinga. Mtu anafikiria kwamba hivi hapa nikijisalimisha niokoke, nina gari hapa, huyu ni kiongozi wa dini, amepewa gari, amepewa nyumba, maana yake nitafukuzwa kwenye hiyo nyumba, nitanyang'anywa hiyo gari, haya nitatolewa kwenye hicho chama na huo ushirika, nitakuwa mgeni wa nani? Anaanza kufikiria. Ni kama vile ambavyo unakuta mtu anapika pombe, anasema kwamba tangu hii pombe ndio imekusomesha mpaka umetoka tangu shule ya msingi mpaka sekondari, ndio kazi inayoifanya hii. Sasa mimi niokoke, nitafanyaje? Nitakula nini? Yaani Ibilisi hapa amefunga, yaani haoni kama kuna kazi nyingine ya kufanya duniani, anaona kama ni hiyo hiyo tu. Kwa hiyo nitakula nini? Basi shetani anamkabata pale pale. Lakini mtu sasa mwenye kupata ufahamu ameamua sema itakavyokuwa vivyo, kama nitakufa na njaa, maadamu nitakuwa na mbinguni sawa. Ameshajichomoa humo, Mungu anampa kazi. Atauza nyanya, atauza vitunguu, atafanya hivi na hivi, na atafanya shughuli kama alikuwa ni fundi, ataanza kujifunza kazi fundi, si kujenga, si nani, vyovyote vile. Lakini lazima ataishi. Sio kama kuna kazi tu ambayo mtu kwamba hiyo ndio utakufa nayo, umezaliwa nayo, sio utakufa nayo, kwamba hamna kazi nyingine ya kufanya duniani. Sasa ushetani huwa anaweka uongo wa namna hiyo. Mwingine ndio kwenye dini anaona kwamba sasa nitoke. Yaani yale mabati yote ya ile kanisa nilitoa mimi. Mwingine madirisha yote yale ni, kwa hiyo moyo wake uko pale, sasa nitoke. Yaani nimewekeza pale hivi. Kwa hiyo anaona vyote itakavyokuwa hivyo hivyo. Lakini kumbe swala la rohoni la kusalimisha roho, unakuwa tayari kufuku. Anasema kwamba ni afadhali ukatwe kiungo kimoja, hata kama ni mkono, afadhali ukatwe mkono uende mbinguni kuliko kuwa na mikono miwili uende jehanamu. Kama ni jicho, ni afadhali jicho ling'olewe ili uende mbinguni na jicho moja kuliko kuwa na macho mawili halafu uende jehanamu. Nilikuwa namueleza mama mmoja, alisema nakuja nakuja, nisipokuja basi. Alikuwa amekuja kuomba fedha hapo ofisini. Anasema oh, si mume wangu alikufa, natokea mimi sina sasa hivi nimetoka Kigonzelo sio wapi na nini. Kwenye ibada lazima nitakuja. Nikamwambia uje. Anasema nisipokuja yani basi utajua kabisa mimi sijui nini. Akaanza kujiapiza na nini. Alikuwa anaomba hela.
Ananuka pombe, na aliwahi kuja tena nikamwambia ingia tena, akaingia kanisani mara moja, dakika moja huyo akachomoka karudi. Sasa na leo tena ameshajisahau. Nikamwambia na siku unakumbuka ulikuja unanuka na mapombe, na leo unanuka na mapombe hivi. Kwa hiyo unataka hela ukanywe pombe? Yesu anakutaka ili uokoke. Kwa hiyo kuna vifungo ambavyo watu wamefungwa vya kidini, vya kidhambi kama hivyo. Kwa hiyo anahitaji akijisalimisha, yale mengine yote atakatika. Nje ya hapo hawezi kutumia nguvu zake wala akili zake. Hebu tusome kwanza kitabu kile cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21 mpaka wa 22, anapozungumza kuhusu huyu adui wa dini, jinsi ambavyo watu wamefungwa na huyu adui. Kwa hiyo mtu anapookoka anashindwa kuukulia wokovu kwa sababu ya kile kifungo cha dini kilichomkamata. Anaona kweli, niondoke, niache haya, niache haya. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21 na wa 22, maneno mazuri sana, nasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao watu gani hao ambao hawajaokoka? Hao amejitenga nao, amejitakasa, maanake ameokoka, atakuwa chombo cha kupata heshima moja. Kwa hiyo Mungu ataanza kumhesabu sasa, wewe ni chombo cha kupata chenye heshima, maana umeshajitenga na hao, hauabudu nao tena, hauambatani nao tena. Mbili, anasema kilichosafishwa. Mungu anaona ni chombo kilichosafishwa. Tatu, anasema kimfaacho Bwana, kinamfaa Bwana, Mungu atakitumia kwa huduma, kwa kazi zake. Nne, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Mungu anaona kimetengenezwa kwa kazi, yani kinafaa kwa matumizi yake yote. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Unaona neno kubwa la ajabu hilo, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Yaani unapookoka, tafuta watu waliookoka vizuri, wanayemuita Bwana kwa moyo safi, maana yake wanaishi maisha ya wokovu. Na kwa neno hili ndilo ambalo utakuja ugundue kwamba hata maisha yako ndani ya wokovu, ndani tu ya wokovu ulipo, unapoabudu sasa, kama utapata marafiki wenye roho wa Mungu, utaendelea vizuri. Ukiangukia mikononi mwa mbwa mwitu, maisha yako hayawezi kukua. Utakuwa maisha ya michanganyo. Unaangukia tu, koka ni mchanga neno, unaangukia kwenye maisha ya mtu mwenye michanganyo. Na ndio maana mara nyingine hata wale wageni, unapohamia mahali hata kanisa fulani, ni vizuri mara nyingine hata kuwa karibu na mchungaji na kufika na kujitambulisha na kujieleza ulikotoka na nini, sio mpaka akutafute na kama miezi na miezi. Ukishafika unamuomba angalau akupatie marafiki, yeye anawajua washirika wake, anajua yule yule kisebengo kabisa, yule ile yule ile hivi na hivi, akiangukia pale anawajua. Kwa hiyo utaelekezwa, na atakapokuelekeza maana yake ni kwamba yeye si ndio anayewachunga, anayewalea. Kwa hiyo maana yake atakupeleka, atakuongoza mahali pazuri. Lakini hivi hivi unaangukia kwenye mikono ya ajabu. Wewe unaona tu mtu yeye hivi hivi ameongea sana, mara sio anaimba huku, mara hivi na hivi na hivi, kumbe wewe humjui hata matabia yake. Utajikuta tayari umeshaanza kupoa. Oh, mtu huzuni ibada, kwenye utoaji umepungua, kwenye usomaji wa neno la Mungu, kumbe rafiki yako ndio anayekunyonya, rafiki yako mlioambatana naye. Na ndio maana wahenga walipofika mahali wakasema kwamba ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Maana yake ndivyo ilivyo, yaani kuna maambukizo ambayo yatakupata. Leo hii watu panapotokea uhalifu wowote, utasikia mtu anapokuwa amekamatwa mtu fulani, watajua marafiki zake, huwa anatembea wapi, hivi na hivi. Kwa hiyo maana yake wataanza kutafuta wale watu, maana yake hawa watu watakuwa na roho moja, kazi yao itakuwa ni moja. Utakuta kama mtu anapenda kusoma vitabu, watu wanaungana wanakuwa marafiki, kinachowaunganisha ni usomaji wa vitabu. Mwingine huyu anapenda kushuhudia kweli, basi kinachowaunganisha ni ushuhudiaji. Kwa hiyo kuna ule urafiki wa watu, lazima kuna kitu kinachowaunganisha.
Ukitafuta tu lazima utakipata kitu gani kinawaunganisha mpaka wamekuwa marafiki. Utakuta ni hiki, wengine ni hiki, wengine ni hiki. Wengine ni masengenyo. Yaani akifungulia, amefungulia kweli. Utafikiri ameenda chuo gani? Masengenyo kwa kwenda mbele. Yaani huyu avae nguo hii, anajipendekeza, huyu masio anajifanya hivi, Jumapili alivaa hii nguo mpya, leo hivi. Yaani kwa hiyo akifika tu anaanza kuangalia, huyu amevaa nguo gani hivi na nini? Haya tayari. Wakitoka tu tayari pana wamekaa kwenye kona hivi tayari, yaani ndio kinachowaunganisha. Lakini mtu ambaye hapendi masengenyo, nao utakuta marafiki anao kinachowaunganisha ndio hicho. Ukisema kwamba ukitaka kumsema tu mtu, sema unamshika mkono. Hivi kumbe ndio hivi ndio kumbe ameharibika. Basi tusimzungumze. Hebu tuende mbele za Mungu. Unamshika mkono unamleta madhabahuni hapa. Mnapiga naye magoti hata kama mmeshikana na nini, tumuombee, tumuombee. Sasa amekuletea masengenyo. Alafu wewe unamwambia tumuombee. Unafikiri kesho atakuletea tena masengenyo? Kwa sababu kuomba ni kazi. Hawezi kukubali tena nikamwombea yule naye msema hata adui nani? Hawezi hata siku moja. Utakuwa umeshakata hiyo huo mfereji. Kwa hiyo tayari utakuwa salama. Lakini ukiona kila kitu kinatokea na fulani anajua, maana yake tayari hilo ni bomba la kupitisha maji machafu. Umeshajua lazima na fulani yumo. Lazima na fulani yumo. Wewe ukinanifuatilia tu kama ni uzushi fulani, lazima na fulani yumo. Maana yake hilo ni bomba ambalo tayari kuna mahusiano fulani. Haya. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9 anasema nini kuhusiana na watu ambao wameokoka? Je, wana haki tena kuyarudia mafundisho yale walioyaacha ambayo tangu wamekuwa nayo yalikuwa hayajawasaidia kuwaokoa tena wameokoka tena? Je, ni haki warudi humo tena humo? Anasema hivyo Galatia 4 mstari wa 8 na wa 9. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambao mnataka kuyatumikia tena? Naweka alama za kuuliza. Kiendelea pale mbele anasema mnashika siku na miezi na nyakati sio na miaka. Hapa alikuwa anazungumza habari ya usabato na nini, washika sheria na wacherea isije ikawa labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu. Maana alikuwa anataka kurudi tena kwa wale mafarisayo washika masheria, si usile sungula, si usile nguruwe, si na hivi masheria sheria na nini. Sasa mmeokoka tena mnataka kurudi tena kwenye masheria hayo. Nataka kurudi kwenye mafundisho potofu, mafundisho dhaifu. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba mmoja wa maadui ni dini, madhehebu ambayo yanatuzingira.